Ambacho mimi sipendi WhatsApp kabisa, ili kila mtu kuexpose maisha yake WhatsApp. Unajua kwamba mtu hana furaha WhatsApp, mtu amepata kitu fulani WhatsApp, sijui thanks God, sijui nini, oh my God I'm sick. Hicho kitu for sure sikipendi. Yani kila kitu kuexpose WhatsApp, unajua. Lakini kuna wale wengine WhatsApp wanatumia for fun, yani unaweza kuwa unamuona kama mbumbumbu, kumbe behind anafanya mambo mengine makubwa. Yani itumie nini status kama for fun, achana kila kitu kuexpose. Umepata hiki unaweka WhatsApp, umepata hela unaweka WhatsApp, sio kitu kizuri sana.
Na kitu ambacho kinanikera kuhusu WhatsApp, naweza kusema tabia ya watu kuficha ile, mtu ana view status lakini anaficha ili asionekane kama aliview status. Kwa hiyo hicho ndio kitu kinanikera kuhusu WhatsApp.
Mimi kitu kinachonikera kwenye WhatsApp ni ile kitu ya kwamba mtu anakuja tu akiona ushaposti kitu anakwambia nitumie hiyo. Yani huwa ninaboreka kinoma yani. Kwa sababu unakuta mtu hamjasalimiana naye siku nyingi. Hamjaonana siku nyingi, hamjuliani hali sijui na nini, alafu yani from nowhere anaanza kuambia nitumie hiyo, nitumie hiyo.
Kitu ambacho mimi sikipendi katika WhatsApp ni kitendo cha watu wanakuadd kwenye magrupu ambayo wewe mwenyewe hauna idhini nayo au bila idhini yako. Unashangaa umeadiwa kwenye magrupu manne, matano. Sasa magrupu mengine yako serious, ni magrupu ya picha za uchi. Kwa mtu unakuwa hauendani na ile jambo, kwa hiyo inakuwa inakuuma kidogo. Unapokuja kujitoa mtu anaona, ah, huyu jamaa analinga, nimemwadi sasa hivi katoka. Kwa hiyo hicho kitu ambacho kinanikera sana mimi katika matumizi ya WhatsApp.
Sichokipenda WhatsApp ni program ya anti-delete. Yani wamekuwekea options kwamba unaweza ukadelete message kabla mtu hajaisoma, lakini at the same time wameandaa application nyingine ya anti-delete ambayo inamfanya yule mtu hata kama umedelete ile message bado anaipata.
Ile tabia ya watu kupost status nyingi sana. Utakuta mtu anapost status mia, mia na kitu, yani hadi unaona uvivu ku view status yani. Alafu sana sana utakuta ni mapicha afu video sana sana ni wale wafanya biashara. Lakini kitu kingine nisichokipenda mimi ni tabia ya namtumia mtu SMS, namtumia mtu text WhatsApp afu ina blue tick afu reply, au anaandika ni unaona pale mtu ana typing alafu una expect kwamba kitu kinakuja alafu ana delete kule hakutumii. Yani mimi nakereka sana na hiyo tabia hicho.
Mimi kitu kinachonikera sana sana kwenye mtandao wa WhatsApp,
Mimi kitu nisichokipenda kwenye WhatsApp ni uwepo wa versions tofauti tofauti. Mfano kama kwenye Instagram ni Instagram moja, kama ni Twitter unajua ni one app ambayo iko direct, tofauti na WhatsApp ambayo kunakuwa kuna version tofauti tofauti, kuna WhatsApp GB, kuna WhatsApp sijui business sijui nini. Kidogo inafanya watumiaji wake inaleta confusion. Kunakuwa hakuna usawa kwa watumiaji.
unakuta ile mtu ana feature last seen, yani ana hide last seen. Unaweza kukuta una shida ya mtu, labda umepewa namba umtafute mtu, unaingia kwenye inbox yake pale, unaangalia, unakuta kwanza hata profile picture hajaweka, unaangalia last seen yake unakuta haionyeshi mara ya mwisho kuingia online lini. Ile bana inakera sana. Unaweza kukuta una shida ya mtu unamtafuta, unajiuliza bana huyu mtu anapatikana au vipi? Maana ukiangalia last seen pale haionyeshi mara ya mwisho kuingia ni lini. Hicho ndio kitu kinachonikera sana.